Fahamu historia ya Rihanna, mwanamuziki wa nyimbo za pop pamoja na R&B, msanii ambaye amewahi kufanya mambo makubwa sana ulimwenguni kama swala ya music industry. Sio mwingine bali ni mwanadada na mwanamuziki mashuhuri ulimwenguni anayeitwa Rihanna. Jina lake anaitwa ni Rihanna Robyn Fenty. Alizaliwa Februari 20 mwaka 1988 katika mji wa St. Michael nchi ya Barbados. Majina yake ni matatu kama nilivyowahi kusema, anaitwa Rihanna Robyn Fenty, lakini yeye Rihanna alichagua jina la katikati la Rihanna kutokana na kwamba alikuwa analipenda na huenda aliona kwamba jina ndio lingemletea ufu wa baadaye katika maisha yake ya music industry. Lakini mama yake Rihanna alikuwa ni mhasibu na jina lake aliitwa Monica. Aliitwa Ronald Fenty aliyekuwa ni mfanyakazi wa karakana. Rihanna ametoka katika familia ya kawaida sana, ambapo tunaona kwamba kuna kipindi aliwahi kushiriki katika masuala ya kuuza nguo katika viduka vidogo vidogo na mtaani, yeye na baba yake kwa ajili ya kupata riziki. Kwa hivyo nyewe mnaosema kwamba Rihanna ametoka katika familia tajiri, huo ni uongo na sio ukweli, kwa sababu tunaangalia Rihanna ametoka katika familia ya kawaida sana na isiyo na uwezo. Familia ya Rihanna, yani wazazi wake waliishi kwa ugomvi sana, jambo ambalo lilimuathiri sana Rihanna kisaikolojia, na ndiyo chanzo cha kumfanya Rihanna kuanza kupenda muziki kwa ajili ya kupunguza mawazo na frustration ya katika mwili wake, ambapo tunaona familia yao ilikuwa ni ya migogoro, ambapo tunaona baba yake Rihanna alikuwa akimtesa sana na kumsumbua mamake Rihanna, jambo ambalo lilimsababishia mambo mengi sana Rihanna, ikiwemo ni pamoja na masuala ya ugonjwa katika mwili wake hususan kisaikolojia. Lakini tunaangalia kwamba mwanadada huyo nguli wa muziki Rihanna alisoma katika shule ya msingi itwayo Charles Brome Memorial Primary School na baadaye akaenda shule ya upili ya Kombania iliyoitwa shule ya upili ambayo iliyoitwa Kombania. Akiwa katika shule hiyo, Rihanna alionyesha mapenzi makubwa sana katika muziki na alikuwa akishiriki maonyesho makubwa mbalimbali ya vipaji ya muziki hao. Lakini nyota yake Rihanna ilizidi kung'aa, ambapo tunaona alishinda mashindano ya urembo katika shule yao, katika shule ambayo alikuwa akisoma, na hiyo iliwavutia wanafunzi wenzake wengi kuona kwamba mwanadada huyu ana kipaji kisicho cha kawaida. Lakini tunaangalia kuna siku moja katika onyesho moja aliimba nyimbo ya mwanadada mashuhuri sana ulimwenguni ambaye alikuwa akiitwa Mariah Carey, ambayo nyimbo hiyo iliitwa Hello. Kwa hivyo kipindi hicho Rihanna alikuwa sana msanii aliyekuwa akifanya vizuri sana ambaye aliitwa ni Madonna. Si Madonna tu, lakini pia kuna wasanii wengi sana ambapo Rihanna aliwachukulia kama role models wao, lakini alikuwepo ni pamoja na Janet Jackson pamoja na Mariah Carey. Lakini alimuweka Rihanna anasema kwamba alimchagua Madonna kama msanii wake ambaye alikuwa ni role model wake katika masuala ya muziki. Rihanna aliacha shule. Tunaona baadaye Rihanna aliacha shule na kupambania ndoto zake za kuwa msanii, ambapo tunaona alipoacha shule alianzisha kikundi cha muziki na wasichana wenzake wawili kwa ajili ya kupambania ndoto zake. Kwa hivyo tunaangalia kwamba siku moja Mwenyezi Mungu alimsaidia mwanamuziki huyo Rihanna, akamkutanisha na Evans Rogers ambaye ni mwandaaji na producer wa muziki. Alikutana na Rihanna na wakati Rihanna akiimba, Evans Rogers alivutiwa na uimbaji wa Rihanna na kumwambia, wewe utakuja kuwa ni msanii mkubwa sana ulimwenguni kutokana na alivyokuwa na kipaji cha kuimba. Lakini Rogers aliona Rihanna anaweza kuja kuwa msanii mkubwa sana ulimwenguni, lakini pia tunaona alimwalika kwenda Marekani, na huko alimwambia kwamba tukienda tutaenda kufanya kazi moja tu, ni kuandaa nyimbo zitakazotengeneza album ya demo, ambayo ilikuwa ni mwaka ambayo ilikuwa ni miaka hiyo ambayo walikuwa wakifanya vizuri sana. Lakini Rihanna alianza mambo yake ya muziki na kurekodi album yake ya kwanza iliyoitwa Music of the Sun. Lakini tunaangalia baadaye Rihanna alitoa album yake ya pili ambayo ilikuwa ni mwaka 2006 iliyoitwa A Girl Like Me. Kuna nyimbo nyingi sana ambazo mwanadada huyu nguli wa muziki amewahi kuzitoa na zimewahi kufanya vizuri sana katika ulimwengu wa music industry. Ni nyimbo nyingi sana tukianza kuzitaja hapa tunaweza tukakesha, lakini miongoni mwa nyimbo hizo ni pamoja na Mr DJ, kuna Diamond, kuna Walk ambayo alimshirikisha Drake, Kuna Man Down, kuna Rehab, kuna We Fall in Love na Unfaithful pamoja na I'm the One. Kwa hivyo ni nyimbo nyingi sana, lakini hapa nimekutajia baadhi. Mwanamuziki huyu Rihanna, nataka nikwambie tu kitu kimoja kwamba ametokea katika familia ya kawaida sana maskini, lakini aliamini katika kipaji chake na baadaye kweli kipaji chake kikamtoa. Kwa hivyo hili ni funzo kwa vijana wengi sana ambao wanasikiliza makala hii kwamba unapokuwa na kipaji usikikarize au usikiache, endelea kukitumia kipaji chako, kionyeshe na Mwenyezi Mungu atakusaidia. Lakini uchukue hatua, upambane kwa bidii na usikate tamaa. Tunaangalia Rihanna ametoka katika familia ya kimaskini na wazazi wake walikuwa na migogoro mbalimbali, lakini yeye aliamini katika kipaji chake na kwamba baadaye kitakuja kumtoa. Na kweli Rihanna cheki sasa hivi ni mwanamuziki mashuhuri sana na mwenye utajiri mkubwa sana ulimwenguni. Kwa hivyo inatufundisha kwamba tusikate tamaa tunapokuwa na malengo yetu au tunapokuwa tunaweka ndoto zetu, tusikate tamaa, tumtangulize Mungu kisha tusonge mbele. Huu leo ilikuwa ni makala ya muziki Rihanna ambao tunaona amefanya mambo makubwa sana ulimwenguni katika masuala ya music industry. Lakini mtangazaji wako wa kila siku ni Musa Bigambo. Endelea kukaa na sisi katika vipindi vyote katika chaneli yenu pendwa ya Musa Bigambo TV. Endelea kuwa na mimi katika vipindi vyovyote au katika vipindi vingine, naamini hautajutia. Bigambo tupo kwa ajili yako kukupa wewe burudani unayetusikiliza, na tunaamini tutaendelea kukupa kila hitaji lako katika vipindi vijavyo. Endelea kuwa na mimi katika vipindi vijavyo, naamini hautajutia.